Wa hapo jana ulioidhinisha kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Aidha, mahakama hizi mbili, mtazamaji, zimesitisha mipango yoyote ya kuteua nafasi ya unaibu rais. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat na uketo wa taarifa hii.
Bunge la Kitaifa lilitumia takriban saa 1 tu kuidhinisha uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kuchukua hatamu katika ofisi ya naibu wa rais. Hata hivyo, kufikia wakati huo, maombi manne tayari ya kupinga uamuzi wa Seneti hapo jana ya kumtimua Rigathi Gachagua yalikuwa yamefikishwa mahakamani.
The decision that was made by the Honorable Speaker declining an application for an adjournment of the proceedings to a later date was unconstitutional. To that extent, it has affected or tainted the whole impeachment process.
Aidha, wametaja kuwa Gachagua hakupewa nafasi mwafaka ya kujitetea wakati wa mchakato huo licha ya kulazwa kwake kufuatia maumivu ya kifua kama ilivyodokezwa na wakili wake Paul Muite.
But the question here is, why are we hurrying this process? And yet the Constitution has provided clearly timelines which should not be violated.
Kadhalika, waliotoa maombi hayo wametilia shaka uadilifu wa mchakato mzima.
The National Assembly is supposed to approve the nomination. And this timeline is 14 days and 60 days. We're far from it. We're far from it. So I don't expect, there's no constitutional crisis because already we have the deputy president. He's present. He's there. He's only is unwell.
Kwa sasa Rigathi Gachagua anaweza kuvuta pumzi kidogo baada ya kusitishwa kwa uamuzi wa Seneti hapo jana pamoja na kuteuliwa kwa naibu mwingine na kuapishwa kwake.
Today, His Excellency the Deputy President is the Deputy President of the Republic of Kenya, right? Until these matters are argued on the 24th, and the courts will give us direction as they have said.
Jaji Mkuu Martha Koome ameagizwa kuteua jopo maalum kusikiliza na kuamua maswala mazito ya kikatiba ambayo yameibuliwa kwenye maombi haya. Agizo hili likipigiwa upatu na Mahakama Kuu ya Kerugoya ambayo pia imeidhinisha swala hilo kuwa la dharura. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.